Tuna suala hili la Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi. Ye kazuia mafungu na mshahara wangu pia kazuia. Anasema yeye alizungumzia suala la uchafu, wai Zanzibar uchafu. Ningemjibu swali jepesi sana, lakini akisema Zanzibar wai uchafu, uchafu inategemea na tafsiri ya uchafu. Maana bado level ya uchafu, kwa sababu wamo wengine ambao walipongeza wakasema angalau jitihada za serikali zipo, lakini nisaidie kuhakikisha uchafu. Na alifika kusema kwamba niende sasa na mimi nikazoe, kama nitakuwa nimemnukuu vizuri, niende kule tukapambane kuzoa taka na ule umwamba wangu, maana ninukuu yale maneno, ule ubabe wangu na nini. Lakini kisimple tu ni kwamba usafi, when we are talking about usafi, usafi ni wa kila mtu, na tunapozungumza Zanzibar ni kwa kila Mzanzibari. Kwa hiyo kwanza hilo tufahamu, jitihada za serikali inazozifanya akisoma na mheshimiwa, kwa heshima naomba sana kwenye baraza lako hili, na with due respect, waheshimiwa, Mheshimiwa Simai, nimeingia mimi humu mpya mgeni sana, na nilitegemea sana kwa kuwa wewe ni veterani, basi ile nidhamu, heshima, kuheshimiwa unakokupenda sana kukutamka hata ukiwa nje, nadhani na sisi utupe nafasi kutufundisha nidhamu za humu barazani katika kuzungumza. Ziko lugha nimejifunza siku mbili tu, nimeona kwamba kuna lugha zinakwaza kwa mujibu wa taratibu. Nadhani heshima mtu unaanza nayo mwenyewe, uanze wewe kuheshimu watu ili na wewe upate heshima. Na hili najibu sambamba na lile waliotuhumiwa wakuu wangu wa mikoa, vyombo vyangu hawana nidhamu, baadhi ya maskari katika sehemu ambayo ina nidhamu kubwa. Siwezi kusema mheshimiwa mwakilishi akajifunze huko, lakini ikimpendeza basi ni vyombo vya ulinzi na usalama ndiyo mwanzo na chachu ya nidhamu. Na sisi tuna sheria zetu, anapokiuka mtu nidhamu, sisi majeshi tuna vyombo vyetu kwa mujibu wa sheria zetu, kwenye mahakama zetu za kijeshi tuna mdiscipline kwa mujibu wa sheria, na si lazima mwananchi wa kawaida ajue amedisipliniwa vipi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, suala la usafi ni hilo, lakini ningemuomba Mheshimiwa Simai awe anajifunza kusoma basi. Inawezekana makabrasha hajayasoma. Tumesema tutatengeneza vizimba, hiyo ndo strategy za kwenda kujenga huo usafi. Tutatengeneza vizimba 111 Unguja na Pemba katika kila wilaya. Njia ya kwanza ya usafi. Tukasema tumehaya company kubwa, very huge company, kwa ajili ya kudili na usafi. Tumesema tutanunua magari ya kisasa ambayo sasa hivi hatuna magari ya kutosha. Tutanunua hayo kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kuimarisha usafi humo na mambo kadhaa. Mimi nadhani Mheshimiwa Spika, nimuombe sana kwa heshima kubwa sana, natumia lugha ya heshima sana, asizuie vifungu mheshimiwa, wala asizuie mshahara wangu, anipe fungu nikafanye, halafu aje anihukumu. Na najua rafiki yangu sana Simai, lakini aliniomba niende kwa sababu ule ubabe wangu, ule umwamba wangu, kule kujipendekeza kwangu, nikasaidie basi kumwomba waziri wa fedha nisaidie kupata fedha anunue kijiko kwa ajili ya zile feeder road. Lakini niseme tu, nimwahidi kwanza jambo hili tutakaa na wizara yenye dhamana ya mambo ya barabara, hizo feeder road na nyingine. Kwa zama hii ya Daktari Hussein Ali Mwinyi haina nafasi kuizungumzia feeder road, haina, ni wakati tu utafika. Wakati huu wa zama ya Daktari Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Simai, kaa tulia, barabara zote zitajengwa, usiwe na wasiwasi, ni wakati ufike. Lakini hili la kujipendekeza hili naomba niliseme, sije nikafa kinywa wazi. Mheshimiwa, nataka nimwahidi Mheshimiwa Simai, nimeingia tu kuteuliwa kuwa waziri, nimeanza kujishusha sana, nimetembelea majimboni kwenda kwa wananchi, ndo kujipendekeza kwenyewe huko. Nimeenda kwa wananchi, hata kwake nishakwenda na nitakwenda sana kwake.
Tunguu nishakwenda mpaka kufutarisha nishafutarisha, ndo kujishusha huko, na ninakuja Mheshimiwa Simai huko kuendelea kujipendekeza kwa wananchi, kwa sababu kule nyumbani usiwe na wasiwasi, nitaendelea kushirikiana na wewe kuhakikisha najishusha kama unavyosema. Mheshimiwa aliuliza Mheshimiwa Simai suala la maduka. Kuna maduka ambayo bado yamefungwa, anataka kague na amesikia kwamba kuna watu na nini. Nataka nimwambie maduka almost yote yameshatoka na tumetoa deadline kwamba ikifika tarehe maalum, wako wamefungua, wako ambao wengine wafanya biashara wetu lazima wajipange, wapo na tumeshakubaliana nao kwamba time frame ikifika muda huu hujatimiza muda, hujafungua duka, tunampa mtu mwingine. Nikuombe tu Mheshimiwa Simai, kwenye jambo hili tusije tukawa na double standard. Tutakapomnyang'anya duka mtu ambaye kwa wakati umepitiliza tukampa mtu mwingine, asikujie wewe tena mheshimiwa akasema amenyang'anywa duka. With due respect kwamba tumetengeneza huo utaratibu na huo utaratibu ukifuatwa, kile kilio cha kusema kwamba wengine hawajapewa maduka kitakuwa. Halmashauri imepeleka okay. Nakushukuru pia kwa kuappreciate kwenye hili 442, lakini lile la greda nimeshakujibu. All in all niseme ndo tunajijenga na sisi, na tukumbuke Mheshimiwa Simai, wewe umekuwa muumini sana wa kwamba, na jana umetoa mfano mzuri sana ukasema pamoja kuwa wewe ni mwakilishi, lakini kama waziri, kama naibu waziri, kama katibu mkuu, ili heshima ya wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wajue dhamana yao. Jambo hili lina pande mbili. Hata mtoto mdogo nyumbani ukionyesha kumpenda, kumheshimu, hapana shaka na wewe watakuheshimu. Nikuombe mheshimiwa, wakuu wa mikoa nitakaa nao kuendelea kuwaheshimu wajumbe wazito. Hichi ni wajumbe wa chombo kizito sana, lakini waheshimiwa na sisi waheshimiwa wawakilishi nikiwemo pamoja na mimi, tuwaheshimu hao, maana hao ndo tunaofanya nao kazi. Tukianza kujipiga vifua na rabukumulala, hatutafika pahala, na ndio maana haitafika siku uta appreciate anachokifanya. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanafanya kazi nzito kwenye nchi hii. Kwa hiyo nilitaka niseme haya ili tuone tusiwe na vitu kwenye nafsi, bali lisana la nafsi basira. Unachokizungumza uwe unamaanisha kweli kweli. Kwa hiyo niombe hilo, twende tukashirikiane nao na watakupa ushirikiano ukiwa una uhitaji ushirikiano.